Mungu wa malango. Ukitembea huku utaona watu ambao utaona picha ya Janus, lakini utajua ni ya Janus. Picha ya Janus, a god called Janus, inakuanga na sura mbili. Sura moja anaangalia huku na sura moja anaangalia huku. Mungu wa Janus alikuwa Mungu wa milango, alikuwa the god of the gates. Na wakati Romans walipo colonize watu sana, walisubscribe, waliinstall the Roman system katika the calendar of the world. Ndio unaona kila mahali tunatumia the Roman calendar, tunatumia the Roman numbers, tunatumia the Roman system. The Romans walikuwa wa strong na miungu, kwa hivyo walisynchronize, waliinstall system yao katika the system ya world. Walichange the Jewish calendar ambayo ilikuwa ndio the real calendar, wakaleta kalenda yao ndio tunatumia. Na hizi kalenda waliziita miungu yao. Yani they called every month after a certain god. Januari wamuita Mungu Janus. Janus alikuwa Mungu wa malango. Utaona picha ambayo ni simba upande mmoja na upande mwingine ni mtu ambaye aliyevaa manyoya manyoya. Hiyo ndio picha ya Janus. Huyu Mungu anakaa kwa malango, ndio anakalianga mwezi ya Januari. Na unajua mwanzo wa jambo ni wa busara, kwa sababu mwanzo utategemea vile itaendelea. Vile umeanza ni ya muhimu sana. Ukianza vibaya ni ngumu ushike moto, ni ngumu uwe na msingi. Ndio unaona waliweka Januari, unasikia kila mahali kila mtu analia Januari. Januari ndio hiyo Januari, na si ati Januari ni mwezi ambao ni refu, lakini wanasema Januari anakuwa mwezi sio refu. Ni vile hii mwezi watu wana, hiyo miungu inasimama inazuilia watu wasiingie kwa mwaka. Kwa hivyo mtu utapata ya kwamba mwaka uliisha, lakini hawezi hiyo mwaka katika matokeo hakuna kitu alisema hii nilifanya 2002. Hakuna kitu unaweza identify. Ni kumaanisha katika economical na realm life, realm, spiritual realm, hiyo mwaka haiko kwako. Unajua kuna watu wanakuambia mwaka imeisha tu, imeisha tu hivyo. Imeisha tu hivyo, ni kukula tu na kwenda choo. Kwa sababu literally hii mwaka ilikamatwa. Ndio nasema kwa jina la Yesu, kama miaka inahesabiwa, hii lazima ihesabike. Sema mwaka wa 2022, kila mwezi wa huu mwaka ninaunasa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mwaka 2022 nitakuwa na mambo, nitakuwa na matokeo, nitakuwa na testimonies, nitakuwa na resource, nitakuwa na matendo. Mambo niliyoyatenda yatakaobaki wakiwa kumbukumbu. Kwa hivyo kwa jina la Yesu ninaingia kwa malango ya mwaka. Sema ninamiliki malango, ninayamiliki malango, ninamiliki hii Januari, ninaikalia kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, tangazia hii mwezi ya kwamba itakukalia. Tangazia hii mwezi utatembea katika supernatural. Tangazia hii mwezi the grace of God, the grace of God, the power of God, the anointing of God, the visitation of God. I declare and I declare in the mighty name of Jesus Christ that in this month, that in this month they shall be resolved. You shall have resolve. You shall have resolve. Whether the devil likes it or yes. Rapapapapapa. Shakaparakata. Lima kabosa mandelegedi. Repapapapapapa. Shakataparakatapayakato. Zabadalimarakandobasika. Ibebebebebe saprakando bragada. Leparapato sakita brakato. Leparaparando babababuska prakando bragada. Hey, sadadadabadabadabadagado. Repapapapapapapapapos. Iparapapapapapapapos. Yes, in the mighty name of Jesus Christ. Sakatakatakata. Rapapapapapa. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus. Shout hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.